Becknet, kampuni mahiri ya kutengeneza na kusambaza filamu Tanzania, inakuletea Hard Time.
Umebishana mimi daima. Umepanga na bwanako ndani njama za kunidhulumu mimi, si ndio?
Nimepolwa gari.
Nahitaji gari hapa. Usipoleta gari, Boni naomba uongoze moja kwa moja kituo cha polisi.
Hard Time ni filamu iliyojaa maudhui ya Kitanzania. Inazungumzia maisha, mapenzi yasiyo ya uaminifu, usaliti, mifarakano isiyotarajiwa. Hard Time ni filamu iliyochezwa na wasanii mahiri kama Lisa, Bon, Sylvia, Novas, Osela. Hard Time iko mbioni kutoka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0712 65 13 87. Becknet, kampuni mahiri ya kutengeneza na kusambaza filamu Tanzania, inakuletea Bad Night. Ni filamu ya kusisimua yenye mionjo ya kutisha. Inaelezea maisha ya wanandoa waliojenga nyumba yao kwenye eneo la makaburi bila ya kujua. Matokeo ya kutisha yanatokea wakazi wa jumba hilo. Ndoa inasambaratika,
Niko tayari kuishi sehemu yoyote, lakini siyo hapa.
ndugu wanagombana. Filamu hii matata iko mbioni kutoka. Kutana na Kishoka, Aunt Zabibu, Bina, Midezo pamoja na waigizaji wengine mahiri na chipukizi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0712 65 13 87.
Kwa mara ya kwanza Tanzania, Becknet Production inakuletea filamu ya kusisimua,
Mboni alikuwa ni girlfriend wangu kabla hata wewe hujamjua na wala hujaingia kati ya mahusiano yetu.
kuelimisha na kuburudisha. Upande wa pili, ndoa isiyo na uaminifu, usaliti, mauaji. Kutana na Queen Sus, Nuru Nasoro, Elia David Senior, Mzee Chillo na Nikita. Sasa ipo madukani, pata nakala yako halisi katika DVD, VCD na VHS. Kwa mawasiliano zaidi, piga nambari ya simu 0712651387.
Mimi sitaki kitoto.
Fanya mtoto ndio ule nani?
Sasa
Maida, Maida, umemgeuka dada yako?
Mr. Kiki, unakumbuka nikwambia kama mke wako ana mwanamume kila siku ulikuwa uaminia, sasa jionee mwenyewe. Maana tukiongea sisi tutaonekana wambea. Habari ndio hiyo.
Wewe nani?
Mume wangu. Sikiza maneno ya huyo. Maida ni muongo mume wangu.
Hapana. Sikutaki, nimeshakwambia sikutaki.
Ah, mume wangu.
Toka nje, chukua kila kilichokuwa chako. Nimekwambia sikutaki.
Kiki.
Ah, na wewe toka nje.
Mzee, sikiliza.
Nini sikiliza?
Huyu mama ameletwa na mtumishi mwenzetu kanisani, anaitwa Abu. Nasi tumempokea tukamtunza, nami nimetumwa kuja kumleta hapa nyumbani kwake, na mpenzi wake Abu ndio huyu Maida.
Uongo mtupu. Toka nje. Toka nje kabla sijafanya kitu kibaya. Toka nje.
Sasa nalia kuna msiba.
Na wewe funga virago. Uondoke. Chukua kila kilichokuwa chako humu ndani. Sitaki kuona. Sikutaki. Toka.
Mume wangu.
Sikutaki sasa.
Kiki.
Chukua kile chako utoke nje.
Samehe mama. Kiki mume wangu.
Wapi? Ulikuja na chako hapa?
Maida.
Maida mdogo wangu.
Maida mume wangu.
Out. Unanielewa? Out nimekwambia.
Maida usifanye hivyo mdogo wangu.
Usitaniane kiivo. Mzee Kiki, unakumbuka nikwambia nini? Unataka kuniuzi saa hizi? Yaani unataka nyumba nzima inuke shomba pala watoto.
Hapana. Hapana, hapana.
Nitazaa kwa wakati wangu lakini sio kinyago kama hiki. Umesikia? Utachagua moja, mimi au mke wako.
Ah, wewe mpenzi.
Toa kinyago chako sasa hivi.
Sio na wasiwasi. Halo. Oh, haya. Out, njoo. Mama nje, nje. Nakwambia toka nje, kwenda zako. Sikutaki. Haya, safari. Safari. Haya, haya. Kwenda kwenda. Kwenda kwenda. Kwaheri, kwaheri. Ah. Eti. Tunafanya mapenzi yetu hapa tustarehe.
Nashangaa, angalia muda mchache tu kinyumba chote kinanuka shombo la watoto.
Mume wangu ulivyonitendea kwa kweli sitosahau maishani mwangu. Mdogo wangu umenifanyia hivi. Kwa kweli sitokusahau ubaya ulionifanyia. Mimi kweli si ulijua ni usiku wa kiza. Mume wangu umeniponza.
Mama, mbona hivyo?
Hakuna kitu mwanangu.
Hapana mama. Mama, mbona nishangaza sana? Unaonekana umechanganyikiwa. Mbona wagi hivyo eh?
Sichanganyikiwa baba, niko sawa tu.
Mama, ni bora ujisikie ukilalamika, na mbaya zaidi ukakulalamikia baba na baba mdogo. Kwa hiyo kuna matatizo gani?
Hamna baba, ni ndoto tu mwanangu. Hamna kitu chochote baba. Hujanifanyia kitu.
Hiyo mama ni ndoto.
Lakini inavyoonyesha inaonekana kama ulishai kutendwa kipindi cha nyuma.
Ni kweli baba, nimeshawahi kutendewa vibaya sana siku za nyuma, tena mengi sana ambayo hata sitaweza kusahau katika maisha yangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Unajisikiaje na hali yako kwa sasa?
Sasa hivi namshukuru Mungu baba, naendelea vizuri tu.
Hapa kuletea kadi, sijui kuna matunda na juisi.
Asante baba.
Ngoja nikuache mimi niende kazini. Sijui mchana leo utapendelea kula chakula gani?
Chakula kile kile cha mgonjwa baba, umesahau chakula changu.
Basi nitamtuma mtu akuletee mchana. Usiku nitakuletea mimi.
Sawa baba.
Ugua pole.
Shukuru baba.
Ila usisahau kuomba tu mamangu.
Sawa baba, kazi njema.
Yes, karibu Mr. So. Karibu.
Asante. Dokta, nimekuja kujua hali ya mama. Kwa sababu wewe ndio unayemhudumia, kwa hiyo utakuwa unajua kwamba anaendelea vipi.
Inaendelea vizuri sana. Kama ataendelea vizuri kama hivi basi tunaweza kumruhusu.
Okay, nashukuru sana.
Ndio.
Sasa ngoja nikuache uendelee na kazi, nami niende katika kibarua. Sije kawa utafanya.
Ni kweli, ya maisha sasa hivi lazima uhangaike.
Nashukuru sana.
Ya.
Oh, samahani dokta. Sijui nikuachie namba yangu ya simu.
Sio vibaya, tena tutakuwa vizuri tukiwa tunawasiliana.
Okay.
Lolote linaweza kutokea nikakupigia. Okay.
Kwa muda wote ukipiga unanipata.
Okay, vizuri.
Kwa hiyo tutawasiliana.
Sawa.
Sawa sawa.
Vipi? Yule mgonjwa mshampa dawa?
Anahudumiwa.
Yule aliyopata ajali sasa hivi? Kadi ime
Na bado.
Unafurahia nini? Kuchelewa kazini eh? Ripoti yako nimekuta kwa bosi, nenda ukaione.
Ni kweli siku hizi nachelewa sana kazi. Lakini bosi mwenyewe ana taarifa kwamba mimi naugua. Sasa nitoke hapa.
Ah, ni kweli mpenzi wangu, hata mimi nalifahamu hilo, lakini nenda ukakae na bosi uweze kumweza kiundani zaidi, huenda anaweza kukuelewa.
Mama, sasa niwaambie mara ngapi eti anifukuze kazi? Mimi nisipomuuguza mamangu nani atakayemuuguza? Hata kama ingekuwa ni wewe.
Najua mpenzi wangu, hata mimi natamani sana tuwe pamoja, lakini naogopa.
Swala la mama yangu nipunguza mama yangu niachie mimi. Najua la kufanya. Sawa.
Sawa, lakini najisikia vibaya sana. Natamani hata niende hospitali nikamwangalie, lakini kwa jinsi anavyonichukia hivi naogopa kabisa. Sasa akanitoa balo.
Leti. Swala la mama wewe niachie mimi. Wewe usijali. Sawa.
Sawa.
Sasa mimi ngoja nikaingie ndani ili nijikate.
Leo naomba usitoke. Nahitaji kula lunch na wewe pamoja, sawa?
Usiofu.
Hello. Nzuri, mimi si jambo tu. Na nani mwenzangu, mbona sikufahamu? Nani wewe?
Acha masiala so.
Ndiyo, sikujui.
Mama anakusalimia.
Hebu nifahamishe vizuri. Mbona mimi unajua sikujui wewe. Umeshaona? Kwa naomba unifahamishe, mbona unaongea kimkato mkato? Kwanza namba yangu nani amekupa?
Nimeshafika hospitali na chakula ulichoniagiza nimeshaleta, anakula.
So, naomba weka loudspeaker simu yako. Naomba weka loudspeaker.
Nimechoka na masiala yako Ausu. Na utani wako mimi sitaki. Unaniuliza nini wakati wewe ndio ulinituma na wewe ndio uliniagiza?
Ni nani aliyekutuma chakula? Nani nikakwambia kwamba mamangu kalazwa? Eh? Sikiliza mwanamke, tusibishane, sawa? Nisubiri huko kwa mimi nakuja. Nisubiri nakuja. Leti, Leti. Unaenda wapi? Njoo nikwambie kitu. Sivyo hivyo unavyofikiria.
Nenda mpenzi wako anakusubiri hospitali.
Mpenzi wangu nani? Leti.
Vipi Anita mwanangu? Naona unafurahi sana. Sio mwenzio amekwambiaje?
Nimeongea naye mengi ila kikubwa alichoniambia ni kusalimia.
Kuja kucheki baadaye.
Haya, baadaye.
Sawa.
Karibu mwanangu, habari za kazini?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo mami. Daddy. Hivi kwa nini mama kila siku ni mtu wa kununa tu?
Sasa kweli mwanangu, mimi sifahamu chochote. Sijui ana matatizo gani.
Si kweli. Lazima kutakuwa kuna matatizo kati yako na mama.
Mimi sina matatizo na mama yako. Na kama ningekuwepo singekuficha.
Hongera sana mwanangu, tena sana. Yaani sikutegemea kama utanifurahisha kiasi hiki. Yaani mpaka sasa hivi hata siamini macho yangu kama ni kweli.
Kitu gani imekufurahisha?
Mwanangu, umejua kumchagua msichana ambaye hata mimi mama yako nilitokea kumpenda sana. Na nimemridhia yule msichana awe mke wako.
Mama, hivi unaongea nini? Mbona sikuelewi? Eh?
Si yule msichana ambaye ulimtuma niletee chakula baba, na yule ambaye ulitoka kuongea naye kwenye simu, yule ndo anakufaa baba.
Mama, usiniletee habari hizo. Mimi simjui, simfahamu. Sasa unanishangaza tu.
Ushangae wewe au nishangae mimi? Maana mimi sijamuona msichana mwingine yote ulimtuma niletee chakula zaidi ya wewe unasema mfahamu. So, mimi ni mama yako, nasikia usinitanie. Wewe mwenyewe si ndio umempa namba ya simu akupigie? Alafu unasema eti unijui unanizugazuga.
Mama, unajua sikuelewi. Ngoja nikuache, tutaonana kesho.
Ah, okay mzee. Haya, asante sana. Karibu Mr. So.
Asante.
Karibu sana.
Asante bosi.
Habari za asubuhi.
Salama tu, habari za nyumbani?
Ah, nyumbani mimi salama, sijui wewe.
Salama.
Ah, nimekuita hapa kuna kazi ambayo nahitaji nikupe. Inabidi uifanye kwa umakini wa hali ya juu.
Sawa sawa bosi, hamna tatizo.
Hii kazi ni ya watu wa Wizara ya Afya, ni documentary.
Kama siku ngapi?
Kalenda yangu iko wapi bwana? Okay, sio mbaya. Ya leo juma ngapi? Jumamosi. Sasa leo utaondoka mapema uende ukapumzike, lakini Jumatatu, Jumanne na Jumatano kazi uilete hapo ofisini. Kazi yenyewe ni hii hapa.
Okay.
Naomba uifanye kwa umakini wa hali ya juu.
Okay.
Haya.
Hamna tatizo.
Haya, karibu sana.
Leti. Leti. Vipi, mbona umekasirika? Nani kakuuzi?
Unafikiri nani atakuwa ananiuzi? Wewe ndo unaniuzi kila siku.
Penzi, samani. Kumbe muda tayari. Ah, unajua bosi aliniita kuna kazi ambayo nataka niifanye. Ushaona? Kwa hiyo ndio nilikuwa naiangalia kule na yeye. Ushaona?
Usihofu, nitakusaidia mpenzi wangu.
Kapoa au sio? Nuka twende. Anza kudeka sasa hivi.
Yeah.
Nakuondokea.
Anza kudeka.
Kama jibu basi na hela basi.
Au sio? Twenzetu.
Leti, naomba vile vitu.
Vitu gani?
Unajifanya hujui? Wewe mwenyewe si umeviona kwamba kuna kazi bosi amenipa.
So, sasa mimi mbona nimechukua au?
Sasa tuko wawili humu na humu ndani sasa hivi haipo. Si uliacha pale kwenye meza juu.
Wewe umechanganyikiwa?
Kuchanganyikiwa?
Eh.
Sasa nani kachukua?
So, mimi nimechukua vitu vyako huko, nimeingia saa ngapi huko ndani mimi? Na nimetoka zangu tu kwenye shughuli zangu, nimetoka kula, nimekuja zangu kukaa hapa.
Halo?
Vipi, mbona kimya hivyo? Umeshakumbuka? Ha?
Leti. Wewe alinipigia simu ni yule mwanamke ambaye amenipigia wakati tunakula kule. Ameniambia ndo amevichukua. Na sijui ameingia saa ngapi huko ofisini.
So, usitaki kunifanya mimi mtoto mdogo. Usitaki kunifanya mimi mpumbavu sina akili. Kwa nini hutaki kuniambia ukweli juu ya huyu mwanamke? Kuna nini katikati kinachojificha hapa? Kuna nini?
Eti.
Nimechoka mimi, nimechoka kabisa.
Naomba uniamini, mimi simfahamu wala simjui kabisa.
Nimechoka. Mimi nachoka mimi.
Ni vizuri ningekuwa namfahamu. Cha msingi sasa hivi naomba ushirikiano wako niweze kumjua. Mimi simfahamu, najua. Cha msingi yani, naomba unisaidie jinsi ya kuvipata hivi vitu, kwa sababu nilipewa siku 3 na bosi nifanye ile kazi.
Naomba ufanye hivi. Akikupigia simu usimfokee wala usimtukane. Naomba ongea naye kwa utaratibu tuweze kujua anachotaka ni nini kwako.
Baadaye.
Nimechoka. Nimechoka mimi. Kila siku, kila siku hivi, kichwa hivi, muda hivi.
Na kwa nini lishindikane?
Mimi nakwambia haiwezekani. Finish.
Litawezekana, mimi nitaendelea kukwambia hivyo hivyo.
Nimeamua hivyo.
Nimekwambia itawezekana. Na kwa nini ishindikane?
Nimekwambia haiwezekani.
Kwa nini ishindikane?
Na wala usitaje tena siku nyingine.
Nimekwambia inawezekana.
Koma. Haiwezekani, nishakwambia haiwezekani.
Itawezekana, kwa nini ishindikane?
Mbona hutaki kusikiza? Nishakwambia haiwezekani.
Lazima iwezekane na itafanyika. Mimi nakwambia lazima iwezekane.
Yaani unashika shati langu namna hii? Alafu unasuka suka. Wewe.
Vipi mzetu?
Hapana, hamna kitu.
Wamegombana. Mwenye nisikia kelele tu. Naona watu wazima wote.
Kaka So. Kaka So. Chakula tayari.
Aya, anakuja.
Unajua hapo siku tutarudi hapa tutakuta wametoana macho.
Mwenzangu. Yaani mimi linanikera kweli. Alafu yaani wananiuzi. Wangekuwa wanajijua, hii tabia mimi nisingekuwa naiona kabisa yani. Eh? Hata kwa mfano kama vile ningekuwa nimekuja na nanili na wageni wangu, ingekuwaje? Ila kuna siku nitakuja niwape ukweli. Hiyo tabia yao nitakuja niwaambie ukweli.
Lakini tusiingilie mapenzi yao, wewe sijui labda ndo walivyozoea toka mwanzo.
Wazoea wapi? Wangekuwa wamezoea hivyo nafikiria mpaka saizi wangekuwa wako wazima hivi. Lazima mmoja angetoa, yani angekuwa na ngeu. Saizi washatoana macho, saizi mmoja kati yao kashakuwa kipofu. Kama ndio mapenzi ungekuwa nao toka zamani. Lakini tu kutakuwa na sababu. Na wewe yani kama kumbe wananiboa, yani wananiuzi. Ila basi. Wajiona sehemu nyingine hata kugombania mpaka hajagombania sebuleni. Mchumba mkubwa wote ni sehemu kibao la kugombania. Mpaka kutanisha sisi tunajua kushikana mashati. Alinichekesha mamako. Yaani hapo ndo kashaniona mimi hapo. Hayo.
Sasa baba alivyozuka tu kwa kuti hamna kitu tena. Wakati muda mrefu tumewatizama pale. Halo. Mambo so. Mzima mambo anasemaje? Saa 6 mchana njoo Travelers. Sawa, mambo mengine vipi? Mzima lakini. Nimekumisi mpenzi wangu.
Samahani, naomba nikuone sasa hivi. Au uko hapa nikufuate? Halo? Halo?
Habari yako?
Safi.
Shikamoo.
Marahaba mama, habari za kazi?
Safi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu mama, sasa hivi naendelea vizuri.
Eti.
Sawa.
Mama, mimi sasa hivi ngoja nikuache. Sijui utakuwa chakula gani?
Acha tu baba, usisumbuke. Mchumba wako yupo baba, ataniletea.
Baadaye.
Leni.
Be.
Niwekee simu yangu kwenye chaji. Mimi natoka kidogo, nitarudi baada ya nusu saa.
Sawa.
Sawa?
Anti, habari? Safi, mambo. Poa, karibu. Asante. Usaidie nini? Naomba Tusker. Tusker moto baridi? Naomba ya moto. Haya.
Oh, wifi, sijambo, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa, karibu. Asante.
Kakako yupo?
Kaka ametoka sasa hivi ila hajawahi kurudi.
Ameenda?
Hata mwenyewe sielewi alipoenda. Kaacha chaji ndani.
Sasa unapatikana?
Simu kaiweka ndani, haina chaji.
Ndio kwenye chaji? Naomba.
Aya.
So akija mwambie mimi nilikuja na simu yake hii naomba nimpeni.
Wifi naye mara jamani.
Nimechelewa, nikuja kwa ajili yake, sasa mtu mwenyewe hayupo basi ngoja mimi niende.
Sio kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako siku nyingine.
Poa bwana.
Halo so, nimeshafika hapa Travelers Hotel muda mrefu sana na kusubiri. Ukichelewa mimi naondoka.
So mbona anaponifanyia mimi? Mbona anaponifanyia?
Vipi wifi? Wifi! Wifi!
Habari yako?
Safi, mambo.
Poa, karibu.
Kuna chakula gani?
Jikoni kuna ugali, ubwabwa na chips.
Naomba ugali nyama choma. Lakini lete maji kwanza, Kilimanjaro madogo.
Waini, peleka chakula jikoni. Poa, karibu.
Tapata nini?
Yeah, shilingi 25,000.
Okay. Sawa.
Oh, wow. Jina?
Anita.
Anita, unatokea? Mbezi. Dar es Salaam. Pesa.
Okay.
Okay. Yuko huko Room Zebra. Aina kusubiri kupeleka. Twende. Karibu.
Asante.
Choo hicho hapa. Taulo iko pale na sabuni. Na ukihitaji chochote, huduma ya simu hapo.
Okay. Samahani auntie.
Eh.
Nilikuwa naomba unisemeshe yule kaka pale nje. Umwambie mwenyeji wake anamuita yuko ndani.
Pale karibu na jikoni. Haina shida.
Na, asante.
Poa.
Yaani leo humu ndani patakuwa hapatoshi. Yaani lazima nimpe ukichaa. Ndio nijue kama mimi ni Anita au vipi. Oh. Ah.
Twende.
Karibu so. Karibu so. Sogea basi karibu yangu.
Nisikilize, naomba unisikilize, sawa? Naomba dili zangu niondoke. Sawa?
Nimesikia masikioni, bado sijaona machoni. Na sijaamini kama kweli bado unanipenda.
Unajua mwanamke anashindwa kukuelewa. Nashindwa kuelewa kabisa, unanishangaza. Unasikia? Nige vitu vyangu mimi niondoke.
Fumbo mfumbie mjinga. So nadhani wewe muelewe. Mpaka hapo nadhani umeshaelewa kitu gani nahitaji kutoka kwako.
Hebu nige divu zangu niondoke bwana. Ingine yuko wapi?
Usijali mpenzi, nimeisahau nyumbani, ila nitakuletea.
Sasa hizi anti.
Nzuri, karibu. Asante.
Samahani anti. Kuna wenyeji wangu nilikuwa nawaulizia. Kuna dada mmoja hivi na kaka mrefu mrefu hivi mweupe anaitwa So. Sio nimewakuta? So. Vipi mbona unaonekana unawaza nini?
Hamna. Sasa hivi ingia njia hiyo moja kwa moja kulia kuna room imeandikwa Zebra.
Okay, asante.